Haleluya. Sasa leo tunataka tuangalie neno la Mungu kuhusu huduma ya mauti na huduma ya uzima. Amen. Hapa kuna vitu viwili, kuna huduma ya mauti na kuna huduma ya nini? Ya uzima. Na kati ya hii huduma ya mauti ina kiongozi wake na huduma ya uzima ina nini? Ina kiongozi wake pia. Yohana sura ya kwanza aya ya 17. Haleluya. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Amen. Torati ilitolewa kwa nani? Kwa mkono wa Musa. Neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa tuanze kuangalia hii nini hii Torati ambayo inaitwa huduma ya mauti. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni Torati. Amen. Huyu Musa yeye alikuwa anaongoza Torati, na Torati iliweza kuwahudumia watu ambao ni wa Torati dhambi na nini? Na mauti. Haleluya. Kwa hiyo Torati ilikuwa inawahudumia wale Wayahudi mauti pamoja na nani? Na dhambi. Kwa hiyo leo hatupaswi sisi ambao tuko kwenye neema kuhudumiwa na nini? Na Torati. Sababu ukihudumiwa na Torati unataka nini? Mauti. Kwa hiyo sisi ni watu wa uzima. Amen. Kwa hiyo huyu aliyekuwa ni mhudumu, mhudumu maana yake ni mtumishi. Amen. Unaweza ukaenda sehemu ukasikia kwamba hapa kuna huduma ya chakula. Kwa hiyo ina maana hawa watu wanahudumia nini? Chakula. Ukaenda sehemu nyingine wakaambia kwamba hapa kuna huduma ya hospitali. Ina maana wanafanya tiba kwa ajili ya nini? Ya wagonjwa. Amen. Au kuna wengine wanatoa huduma ya mazoezi ya viungo. Kwa hiyo ndio maana ya huduma. Kwa hiyo Musa naye alikuwa naye amesimamia hii huduma ya mauti, ambao kama ukienda kinyume lazima ufe. Haleluya. Mnafahamu kwamba Biblia imesema usizini, si ndivyo? Kwa hiyo kama umezini unafanya nini? Unapigwa mawe mpaka ufe. Mnafahamu yaliyompata Akani baada ya kuchukua madhahabu kule. Sio yeye tu. Kosa la Akani liligharimu mpaka na mkewe na watoto na mbuzi na ng'ombe, tuseme na nini? Na paka. Vyote vile walikusanya pamoja, wakapigwa mawe, ikawa chungu mpaka juu kama mlima. Sasa hii ilikuwa ni huduma ya nini? Ya mauti, ambayo hii huduma inahudumia watu ambao wamekosea. Na pia Torati haikuwezeshi kushinda.
ila inakufanya ushindwe. Maana Waswahili wanasema kwamba sheria zimekuja ili zifanye nini? Zivunjwe. Kwa hiyo ukitaka sheria lazima sheria zivunjwe. Na kila mtu ambaye anaunda sheria ili watu waharibu, halafu wafungwe au wapigwe wafe. Ndio maana taratibu ya sheria. Wakorintho wa pili sura ya 3 aya 7. Basi kwa kuwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu na utukufu, seuze huduma ya haki na utukufu unaozidi. Kwa hiyo Torati ilikuwa huduma ya nini? Ya adhabu. Yaani Torati ilikuwa inahudumia adhabu ili watu waadhibiwe kwa lile kosa ambalo wamefanya. Hii ndio inaitwa huduma. Na hii alisimamia nani? Musa ndiye alisimamia kitengo hicho cha adhabu. Tuseme kwa upande mwingine alikuwa ndiyo jaji wa kufanya watu wapigwe, ndiyo msimamizi. Yeye ndiye alikuwa hakimu, yeye ndiye alikuwa polisi, yeye mwenyewe ndiye alikuwa kamanda, kuhakikisha kwamba kila mtu anayekosea lazima apigwe. Hii ndio ilikuwa huduma ya mauti. Mnafahamu kipindi kile Musa alienda mlimani Sinai, na Mungu alimwambia kwamba hawa watu wasije wakaribia mlima huu, nisije nikawafurikia. Yaani kukaribia mlima tu Mungu anasema anafanya nini? Anawafurikia, yani anawaghadhabikia. Anasema mtu asiguse mlima huo, huko chini, huko chini. Musa akaenda kule kwa Mungu, akapewa amri 10. Huku Haruni naye alipoona amekawia, Haruni naye huku akachukua mahereni na vikuku, sijui na nini tena sifahamu, hivi vinavyowekwa hapa kwenye pua, hazama, akaviyeyusha, akatengenezwa ndama, akawa Mungu. Hivi hawa watu walikuwa na wanazo au? Mimi sina uhakika. Wakati mwingine mtu mwenye akili anaweza kama mpumbavu. Yaani hereni imeunganishwa pale, halafu amekuwa Mungu. Halafu eti amewatoa Misri. Sina uhakika walikuwa wamerogwa au walikuwa Galatia na wao pia. Sasa Musa anatoka kule mlimani, anakuta kuna shangwe. Masai hivi wanaruka wanaruka wanaruka, wanashangilia, wanafurahi, anasema we Mungu umetoa Misri. Halafu Mungu mwenyewe ana macho haoni, ana mapua hanusi, ana midomo hasemi, ana mikono hashiki, ana miguu hatembei. Anasemaje? Ndiye muwe Mungu wetu. Hao watu hao walikuwa wamechoka na nini na mizigo ya Misri, basi na brain zikafanya nini? Zikachanganyika. Sasa Musa akamwita Joshua, akasema machezo haya nini? Akasema kuna Mungu mwingine ametokea huko. Halafu Mungu mwenyewe wa shaba, halafu hata nguo hana. Hakuwa na kanzu wala bukta. Halafu Mungu mwenyewe anafanana na ng'ombe. Mna habari kama India nao wapo watu ambao wanamwabudu Mungu, Mungu ng'ombe. Eh? Yupo Mungu ng'ombe kule. Siku moja ni juzi juu mwalimu alitufundisha kwamba India nako kuna maskini wa kutosha kuliko hata Afrika. Kwa nini wasiwe maskini wakati hawana Mungu? Hawana Mungu, kwa nini wasiwe maskini? Wanaabudu miungu, kwa nini wasiwe maskini? Kwa hiyo mambo kama haya huwa yanafanya watu wakikosa akili basi wanakuwa maskini. Basi Musa akamwambia Joshua, huduma ya nini? Ya mauti. Unapanga? Anasema ninaro. Weka hapa. Anasema walio upande wangu waje huku. Wale vijana wale ambao morane wale. Sema kaa huku. Haya, kila mtu ampige jambia. Kwa hiyo akawafyeka watu 3,000 kwa siku hii moja. Hii ni huduma ya nini? Ya mauti. Kumbuka amekuja na amri za Mungu.
Lakini bado amekuja na nini? Na panga kufyeka watu. Kwa hiyo Torati ni huduma ya mauti. Hii ndio ilikuwa inahudumia mambo kama hayo. Lakini Yesu wetu na Roho Mtakatifu, siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhuka, haleluya, aliposhuka watu elfu ngapi? 3,000. Musa anashuka watu 3,000 wanakufa. Roho Mtakatifu anashuka watu wangapi? 3,000. Unaona tofauti hiyo? Hii ndio tofauti. Watu huku ameshuka 3,000. Halafu wao wameshindwa kufika mlimani, lakini sisi tumefika. Amen. Sisi tumefika mlima Sayuni. Waebrania sura ya 12 mstari wa 18. Hawa watu wameenda mlimani wakashindwa kupanda mlima, akaenda Musa peke yake. Aliporudi akarudi na kisanga, wanasema Waswahili, sijui ni lugha gani sielewi. Halafu Paulo anasemaje kwa Waebrania? Maana hamkufikia mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine. Maana hamkuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Tuseme wote, bali ninyi. Tuseme basi, bali sisi tumeufikia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, na mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Haleluya! Sisi tumefanya nini? Tumekamilika. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa iko ile ya Habili. Amen. Asema sisi tumeshafika kwenye mlima Sayuni, Yerusalemu wa wapi? Wa mbinguni. Tumeshafika. Bado watu mnawaza kwamba kuna Yerusalemu mbinguni. Mbinguni hakuna Yerusalemu. Yerusalemu iko, tuko ndani yake sasa. Sijui kama mnanielewa? Eh? Mnanielewa huko nyuma? Au mnanishangaa shangaa? Sikiliza nazungumza nini? Tuko ndani ya nani? Ya Yerusalemu. Tuko ndani yake. Na mlima Sayuni tumeshaufikia. Hawa wenzetu hawa walishindwa, ila sisi tumefanya nini? Tumeshafika. Sasa huu mlima Sayuni ni upi? Hii Yerusalemu ya mbinguni ni ipi? Amen. Ndio tuangalie. Maana kwanza tunazungumza sasa mlima Sayuni au ni si ule ulikuwa kule nani kule Syria au Lebanoni huko. Yerusalemu nao si iko Israeli kule. Hii ya kiroho hii. Amen. Hii ya kiroho. Ufunuo sura ya 21. Glory to God. Hallelujah. Mmefika? Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Amen. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hakuna bahari. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Amen. Zimekwisha kupita. Asema nikaona, sio niliona. Nikafanya nini? Nikaona. Haya mambo Yohana anayozungumza alikuwa anaona kabisa. Sio alikuwa azungumzii mambo yajayo, alikuwa anazungumzia kitu anachokiona. Mbingu mpya na nchi mpya. Anaposema hakuna bahari, hana maana ya bahari hizi hii Atlantic Sea, Ocean sijui na nyingine, hapana, hana hiyo. Bahari katika kitabu cha Isaya anazungumzia waovu. Amen. Anasema hakuna waovu katika nchi mpya, waovu hawapo tena. Ndio maana anazungumza. Ehe. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nami nikaona. Hazungumzii wakati kwamba nami niliona au nami nitaona. Anazungumza nami nikaona. Yaani alikuwa anaona hivi hivi. Mji unafanya nini? Unashuka. Kutoka wapi? Mbinguni. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi akisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Imanueli maana yake nini? Mungu pamoja nasi. Yohana anasema kwamba tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Na sisi tunasemaje? Sisi tunasema hivi, tazama maskani ya wanadamu ni pamoja na nani? Na Mungu. Hamjanielewa? Hamjanisikia? Watu wote wanasema hivyo. Yaani dunia tuseme asilimia 95 wanasema maskani ya wanadamu ni pamoja na nani? Na Mungu. Au hamjanielewa? Huyu anasemaje? Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Na sisi tunasemaje? Sio sisi lakini kabla ya ulisemaje? Maskani ya wanadamu ni pamoja na Mungu. Sasa mnaposema tunaenda mbinguni maana yake nini? Si nyie mnaenda kufanya maskani kule? Eh? Wengine bado hawajanielewa. Tuliposema, mimi nilisema siku za nyuma, sio sasa hivi, kwamba tunaenda kukaa wapi? Mbinguni. Lakini Yohana anasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Isaya anasema Imanueli pamoja ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kati ya sisi na Mungu nani anakaa kwa mwingine? Eh? Simesikia watu wamekaa kimya hawajui kabisa bado. Unaona? Kati ya sisi na Mungu nani anakaa kwa mwingine? Anakaa wapi? Kwetu sisi. Na Yerusalemu inayozungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu. Siku ile aliposhuka, siku ya Pentekosti, ndio Yerusalemu iliposhuka. Haleluya. Kwa hiyo huyu Yerusalemu ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu huyu anakaa ndani yetu. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Sio sisi kwenda kumfuata Mungu huko aliko. Tangia dunia hii anaiumba, Mungu alikuwa akimtembelea Adamu. Adamu alikuwa haendi kumtembelea Mungu. Si mnafahamu hivyo? Ibrahimu mwenyewe alimuona anakuja, Mungu akagonga msosi. Akala nyama na mafuta yake na mkate. Kwa Ibrahimu. Ibrahimu hajaenda mbinguni kule. Sawa? Mungu mwana ambaye ni Yesu Kristo alikuja huku, si ndivyo? Na anasema nitarudi tena kutawala kama mfalme. Yesu ndiye mfalme. Hatusubiri twende kule tutawale kule. Yeye ni mfalme huku na anakuja kutawala nini? Kutawala pamoja na nani? Na wafalme. Ufunuo 5:9. Hebu soma hapo. Ufunuo 5:9. Ufunuo sura ya 5 aya 9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Haleluya. Akatufanya kuwa wafalme na makuhani, nao tunafanya nini? Tunamiliki juu ya nini? Ya nchi, au tunatawala. Haleluya. Unafahamu kama wewe ni mfalme? Ha? Unafahamu kama wewe ni mfalme? Haleluya. Mbona bado hamjanisikia huko? Unajitambua kama wewe ni mfalme? Unajua kama wewe ni kuhani? Unajua kama wewe unamiliki juu ya nchi? Au unatarajia kuondoka ukamtawale Mungu? Naweza kashangaza leo rais wa Kenya eti anataka kuja kumtawala Samia. Inawezekana? Yaani wafalme wagombanie nchi moja? Haiwezekani hiyo. Sisi ni wafalme, sisi ni makuhani, tunamiliki juu ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo hatuna haja ya kwenda kwenye nchi nyingine kutawala. Na ukisikia mbingu mpya na nchi mpya, hasa nchi mpya unafikiri iko wapi? Si iko huku. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mpya. Tushangilie basi. Haleluya! Ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, ya kale ya Torati yamepita, sasa yamekuwa mapya, ya neema na kweli, ya uzima tele. Amen. Yamekuwa mapya. Ukisikia nchi mpya ndio hiyo, si ndio tunakaa ndani yake kwenye nchi mpya. Sasa unasemaje? Sasa mbona hatujabadilika? Hujabadilika bado? Kaangalia watu ambao hawajabadilika usikie lugha zao. Hamjasikia watu ambao hawajabadilika lugha zao? Kila nafsi itaonja mauti. Hao ndio bado hawajafanya nini? Hawajabadilika. Lazima kila mtu afe. Sio lazima. Sema wewe kwamba lazima mimi nife, sio lazima kila mtu. Watu wengine sijui wakoje, anataka kuzungumza, anafanya kundi kubwa na likusanya. Jitetee mwenyewe kwamba lazima mimi nife, sio kila mtu. Wengine hatufagi. Amen. Kwa nini hatufagi? Mimi ni kiumbe kipya. Mimi na wewe ni wana wa Mungu. Kama mwana wa baba hafi, anakufanya mtoto. Mimi ndio maana unaitwa Mkristo. Mkristo maana yake ni mwana wa Mungu. Yesu kabla alikuwa anaitwa Yesu wa Nazareti. Alipobatizwa akasema, tazama huyo ni mwanangu nipendezwaye naye, msikilizeni huyo. Halafu nyewe mnamsikiliza Musa. Mmerogwa. Musa mwenyewe alisema kwamba atakuja mtu mwingine kama mimi, msikilizeni huyo. Lakini watu bado wanamsikiliza Musa. Unamsikilizaje mtu marehemu? Simsikilize mtu aliye hai. Msikilize mtu aliye hai, mtu anayetoa uzima. Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 aya ya 7. Basi Yesu akamwambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Waliomtangulia Yesu ni watu gani? Na nini? Na wezi. Unafikiri wezi hao ni akina nani? Nyie mnajua shetani? Eh? Yesu mnajua kwamba mwizi ni shetani? Eh? Anasema kwani shetani alimtangulia Yesu? Anaowasema hapa waliomtangulia ni Musa. Amen. Na Masadukayo na makuhani na Mafarisayo. Walikuwa wanaiba na kuchinja. Sishaonyesha jinsi Musa alivyoshuka akachinja. Na anasema waliomtangulia wote ni wezi na nini? Na wanyang'anyi. Na ni wauaji hawa. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwangu, mtu akiingia kwa mimi Ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwizi huja tu kuiba. Hiyo ni ya kwako, ya kwangu imeandikwa huja. Kuua na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Amen. Kwa hiyo hawa waliokuwa wezi, waliokuja wanaiba na kuchinja, alikuwa ni Musa na watu wake, ndio waliomtangulia Yesu na Mafarisayo. Mkumwona yule mwanadada ambaye alikamatwa sijui amezini, walimleta. Hamjawahi kusikia habari hizo? Kamleta kwa Yesu, asema katika Torati yetu ya Musa mtu aikamata amezini bila mwanaume. Ha? Kwani walimleta na mwanaume? Hamjanielewa. Hiyo nimeongeza mimi lakini. Haleluya. Katika Torati ya Musa mtu aikamatwa amezini bila mwanaume, amesema afanye nini? Apigwe kwa mawe mpaka afe. Hafu hii Torati ilikuwa na yeye ina mfumo dume. Uliona wapi mtu anazini bila mwanaume? Mimi nifikiri wangewaleta wote Bennett, wamewabananisha pale, wakasema hawa tumewakamata wanafanya nini? Wanazini. Kwa hiyo wapigwe kwa nini? Kwa mawe. Sasa leo anataka pigwe nani? Yule mwanamama. Si ndivyo? Yesu naye anajua kwamba wakati ule hakuna mwenye haki hata huyu, hata mmoja. Wote wako kwenye kundi la nani? La Adamu. Wako kwenye mfumo wa dhambi. Si ndivyo? Akasema basi asiye na dhambi hamna shida. Kama wewe haunazo, chukua hilo stoni hilo mdunde kichwani. Yesu akainama akaangalia chini, wachukue yale mastoni yale wafanye nini? Wamdunde. Hasa wenyewe wanafahamu kwamba sisi wenyewe hatuna haki, si ndivyo? Mungu amesema kwamba alipochungulia huku akakuta hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wameoza, wamepotoka. Yaani walikuwa wameoza, yani sio mpaka ndani walikuwa yani ni muozo, wananuka. Alafu wanataka kuua wenzao. Kumbuka wale jamaa nao Yesu amewaambia kwamba walikuwa wanakula nyumba za wajane, si ndivyo? Alafu sala ndefu kuosha nako mikono mpaka wapi? Huku. Halafu wanatembea sokoni ili waonekane, halafu hey, na yale maduka kama wale wa Roma wanayajua na Waislamu wanakuwa wanafanya wanahesabu hivi. Waonekana kama wao ni watakatifu. Lakini wanajua kwamba hao jamani ni wanyang'anyi. Unajua watoza ushuru nao walikuwa ni wezi. Sasa na anapokamatwa mwizi huwa na wezi nao wanafanya nini? Na wao wanafukuzia kupiga ili waonekane kama wao ni wanini, wasafi. Sasa walipoangalia hivyo wakaona hapana. Hii sio, wakaondoka. Yesu akasemaje? Hata mimi sikudundi. Nenda usirudie tena, si ndivyo? Mzee wa uzima yeye hafanyi nini? Hatoi hukumu, hatoi mauti. Anatoa nini? Uzima. Mimi nalikuja wawe na uzima tena wawe nao tele. Sema uzima prikichi. Amen. Sema uzima pirikichi. Pirikichi. Au sema aroti ovu. Yani hivi. Au dubre dubre. Yani unakuwa na uzima mwingi kabisa. Yani wawe na uzima. Unajua maana ya tele? Tele ni kujaza, yani uzima uliojaa kabisa, uliojaa. Haleluya. Ndio maana tuko mahali hapa, amen. Yesu ametuleta hapa leo. Leo ni siku ya kupata uzima preach. Amen. Ndio tuko mahali hapa leo. Wewe tu huko kama unasikia mwili una shida shida, fanya maandalizi. Leo unapata preach. Uzima tele. Habaki mtu leo hapa anaenda ananyongonyea. Sababu akishuka mfalme lazima watu wote wanone. Amen. Hey. Ukienda kwa mfalme huwezi kurudi tupu. Labda mwenyewe umeenda nusu nusu. Maana mtu mmoja mfalme aliita watu kwamba waende kwake mfalme. Na kawaida watu huenda na vitu kwa mfalme. Hakuna mtu anaenda mikono mitupu. Isipokuwa warokole tu ndio wanaenda kwa mfalme mikono mitupu. Lakini Yesu sio warokole, nyinyi ni watakatifu. Amen. Maana warokole wana tabia zao, wanasema sadaka ilikuwa ni ya Musa, ni Torati. Wewe mkono mtupu haulambwi.
Amen. Sasa yule mama mmoja akachukua bakuli la mchele. Alijiona maskini kweli, akachukua bakuli la nini? La mchele. Mfalme akaamuru akasema, hebu hizo punje hizo, hesabu kila punje shilingi moja moja. Bakuli na punje ngapi? Eh? Nyingi. Kwa hiyo yule mama alijilaumu akasema, si kwani ningeenda na sado? Amen. Akasema ningeenda na sado. Kwa hiyo alihesabu kila punje shilingi moja moja, kila punje. Akasema mpeni, mpeni. Ukienda kwa mfalme unapewa tu, unapewa. Amen. Unapewa furaha, unapewa amani, unapewa uzima, unapewa pesa. Eh? Eh. So unajua Yohana alisemaje? Akasema huyu binamu yangu vipi, mbona amekaa huko tu alafu mimi nasota gerezani huku, baada ya kumshutumu nani Herode ameingilia ndoa ya watu. Alafu amekaa kwa, alafu Yesu naye sijui mimi hata siona nashinda kuelewa. Ndugu yako yuko gerezani, ndugu yangu umebana tu kimya. Akatuma wanafunzi kama kamuulizeni Yesu huku, vipi? Hivi ni we mwenyewe au nilikosea? Unakumbuka Yohana mwenyewe alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29, si ndivyo? Akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yeye mwenyewe akasema siwezi hata kulegeza nini? Ukisema kamba sijui, kamba nianza kwa ya mgomba ya katani, gidamu. Amen. Akasema siwezi kulegeza. Haleluya. Hasa leo Yesu anaona haja akasema na mashaka. Hebu kamuulizeni kama ni yeye. Yesu naye ana majibu mengine tofauti kabisa. Yaani huwa Yesu naye sijui ni hapana. Akasema kamwambie vipofu wanaona, viziwi wanasikia, vilema wanatembea, na maskini wanapewa habari njema. Kama hawa watu macho wanayo, wamepewa macho. Hawa watu vilema wamepewa nini? Miguu na mikono imekunjuka. Viziwi nao masikio wamefanya nini? Yamesikia. Unafikiri maskini wanapewa nini? Maana nyie mnajua maskini ni vilema. Maana Waswahili wanajua ukiitwa maskini tu ni mtu ambaye yani ni kilema, kumbe si kweli. Si mnawahi kusikia kwamba Tanzania ni nchi maskini zamani, lakini kabla ya Magufuli. Si ndivyo? Hasa ina maana Tanzania ni nchi maskini, wote tulikuwa walemavu wote. Kwa hiyo maskini wanapewa habari njema. Habari njema, maskini ni mtu ambaye hana kitu. Amen. Mtu ambaye uwezo wake ni mlo mmoja kwa siku, na hata hivyo hajui kesho itakuwaje. Amen. Wamasai wanasema rukunjai. Rukunjai. Au wanawaita wengine rumegi. Rumegi ni mtu ambaye hajui itakuwaje kesho. Yaani yeye akipata mlo wa siku hiyo, yani imetoka hiyo. Hata rumegi. Sasa hawa nao Yesu anawaambia wanapewa habari njema. Habari njema ya maskini ni utajiri. Amen. Hey, hiyo ndio habari njema. Nifikiri mtashangilia sasa, kwa mnakokuwa nyewe mnazo, hamna haja kushangilia. Ila wale ambao hawana Amen. Kwa hiyo Yesu yeye anatoa kila kitu. Kwa hiyo ni nani? Ni mfalme. Haleluya. Sasa katika ile Yohana sura ya 3 ule mstari tunaofahamu tangia Sunday school. Mnaujua? 3:16. Ule tumejifunza tangia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie Yesu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Na nyie mnasemaje? Hukumu itakapokuja, amesema asiyemwamini tayari. Hebu fumbuka kichwa basi, fumbuka kichwa. Sio unawazawaza kama ni mbele huko. Yaani mtu asiyemwamini ameshafanya nini? Shakuhukumiwa. Kuna Biblia nyingine za Kiingereza, kitabu kile cha neno. Anasema ukimwamini Yesu yani no dead. Amen. Hey, yani ili mtu amwaminie Yesu asifanye nini? Asife. Waswahili nao wakasema asifanye nini? Asipotee. Ina maana kupotea tu ni kwenda ngare mtoni au kupotelea wapi? Sijui Arusha kule, ndani kule huko huko si wapi huko. Lakini sio maana hiyo. Kupotea kwenye kunakozungumzwa hapa ni kutokufa. Kila mwaminie asife. Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa nini aliupenda ulimwengu? Kwa sababu awali kufuatana na Adam baada ya kukosea tayari shauchukia tayari.
Na alikuwa anachukia ulimwengu, alikuwa anachukia shetani aliyemdanganya, si ndivyo? Kwa hiyo akaamua kurudi. Akasema kila mtu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huduma ya nini? Ya uzima. Ukimwamini Yesu, amini, una nini? Una uzima. Bado. Ukimwamini Yesu una nini? Una uzima. Kila unaposema ndio huko ndani kinafanya nini? Kinaumbika. Kama unafumba mdomo, fumba mdomo. Halafu utasema baadaye wakati huko unapiga kwikwi. Ukifanya uzembe uzembe, unashtukia baadaye ndio unaona hivi kweli ilikuwa kweli, ilikuwa kweli. Sema amen. Hii ndio kanuni. Kimwamini Yesu na nini? Una uzima wa milele. Haleluya. Hey. Kwa nini tuna uzima wa milele? Kwa sababu Yesu kupitia Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na kwa nini hatuwezi tukafa? Kwa sababu tulishakufa pamoja na Kristo, tukafufuliwa pamoja na Kristo. Halafu Yesu alipopaa tukapaa naye, halafu alipoketi kwenye kiti cha enzi tumekaa naye. Halafu malaika wanaposhangilia wanaimba utukufu, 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 na mimi nimekaa karibu na Yesu, wananiimbia mimi. Hey. Ngoja nirudie hiyo, hamjaisikia. Wamesikia wachache tu. Yesu amekufa ukafa naye. Alipofufuka ukafufuka naye. Alipopaa ukapaa naye. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, umekaa naye. Kwa hiyo malaika wakimsifu Mungu wanamsifu nani? Sema wananisifu mimi. Mambo mengine yanatingisha mpaka mganda wa nyasi. Mambo mengine unaamini afu kifika mbele yanagima kwa sababu hujaelewa. Amen. Ngoja nikupe habari moja ambayo haina uhakika, lakini ni hadithi ambayo wazee walituambia. Siku moja sungura na mbweha walinyeshewa na mvua porini. Wakaamua waende kwa simba ili wakajikinge nini? Mvua. Sasa wakati wanaenda, akasema tuende kwa simba tukajikinge nini? Mvua. Akasema mbweha akasema simba akiniona naliwa. Akasema wewe tulia, mimi najua. Unajua walifundisha tangia zamani kwamba sungura ni mjanja. Sungura akakata nyasi ndefu ndefu zile, akakata nyasi akamwambia lala, akalala. Akakata nyingine akamwambia, akaweka juu yake. Kajua juu yake juu yake juu yake, alafu akachukua huku chini akafunga na kamba, huku tena kwenye kichwa akafunga na nini? Na kamba, katikati akafunga na nini? Na kamba. Alafu akambeba. Akasema hodi hodi hodi, simba hodi hodi, karibu bwana, mvua imekuwa nyingi. Bwana ingia bwana, wewe na moto, moto upo. Akaingia. Sasa mbona ingia na mzigo, mzigo wenyewe umeroa. Ndani kuna nani? Mbweha. Akamfikisha pale karibu na nini? Na jiko. Sasa vipi? Anataka mzigo ukauke ili wewe wepesi kufanya nini? Kuubeba. Sasa akasema habari za siku nyingi nzuri. Akasema vipi? Umenionea mbweha? Mbweha mwenyewe unajua mbweha yuko wapi? Yuko hapa hapa mbele ya sungura kwenye moto. Akasema kwani mbweha wa nini? Anasema nina hamu ya moyo wa mbweha muda mrefu. Mbweha aliposikia akafanya, akasema ah. Akauliza vipi, mbona mzigo unatingishika? Akasema kuna maneno mengine yanatingisha mpaka mganda wa nini? Wa nyasi. Haleluya. Maneno mengine yanatingisha mpaka mganda wa nyasi. Sasa ndio habari hii. Umeambiwa kwamba wewe umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na malaika wanaposema utukufu, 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 imidiwe Mungu aliye juu, duniani iwe amani, na wewe uko mbele ya nani? Uko ndani ya nani? Ya Yesu. Unasifiwa wewe. So, Maneno mengine yanatingisha mpaka miganda ya nini? Ya nyasi. Najua hapo umetingishika.
Baada ya kusikia kwamba umekaa pamoja na nani? Na Bwana Yesu. Lakini Paulo amesemaje? Amesema sisi tunakaa mbinguni na huku chini ndani yetu anakaa nani? Kristo. Anasema sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Sasa ulikuwa hujasikia? Mbona uliifahamu hiyo? Lakini uliposikia kama unakaa kule kwamba malaika wanakuabudu na kusujudu, unasema eh? Tatizo ni nini? Sasa ulikuwa uelewi tu. Sasa leo unaelewa. Amen. Haleluya. Sio mimi ninayeishi ni bali Kristo ndani yangu. Na ndiyo maana Yesu atakaporudi, sawa, anakuja kama mfalme, tunarudi naye. Hii habari ya kwangu hii inasema. Amen. Sisi mzio wale waliokufa. Sasa Yesu yuko huko, kwa Yesu akitoka kule atakuwa ndio mgeni rasmi. Na huku chini huku kwetu huku anakaa Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe. Amen. Maana ni Kristo anakaa ndani yako, na maana Yesu yuko wapi? Yuko huku. Wewe uko wapi? Kule. Kwa hiyo anaporudi Yesu, ni sisi tunarudi. Sisi ndio tunarudi. Halafu tunapokelewa na huku ma Yesu ndio wanatupokea sisi tuko kule. Halafu tunafanya nini? Wanatuleta huku. Amen. Haleluya. Unajua wengine mkisikia kwamba, hebu fungua sura ya 14 ya Yohana. Mstari mnaufahamu huo. Fungueni tu. Yohana sura ya 14. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tuanze kwa tuangalie. Uliwahi kuwaza kichwani kwa nini walifadhaika? Kwa nini Yesu anawaambia msifadhaike? Uliwahi kuwaza? Nyewe mnasoma tu kwamba hii sura ni ya kuwapeleka mbinguni. Ukweli ukisoma sura hii vizuri, Yesu na wanafunzi wakawa wanaparangana. Yeye walikuwa wanaparangana. Yesu anaambia mimi ndio njia, akamwambia hatujui njia. Mimi ndio baba, wewe acha maneno yako tunyeshe baba arutosha, wewe achana nayo mizengo hiyo. Hamda kuona sura hiyo. Sema niamini mimi, akasema Sasa haya mengine tena sio. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Sasa tuangalie kwa nini walifadhaika. Hilo ndio la muhimu tu. Haleluya. Yohana sura ya 7. Halafu ndio ujue sasa kama hii sura inakupeleka mbinguni au inakuacha hapa hapa. 7:33. Basi Yesu akasema, tumefika? Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenituma. Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamuwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone? Au atakwenda kwa utawanyiko wa Wagiriki na kuwafundisha Wagiriki? Neno gani hili analolisema, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamuwezi kuja? Hapa nawaambia Wayahudi, amen, kwamba yeye anapoenda wao hawezi kufanya nini? Kuja. Na watamtafuta wala. Kwa hiyo hapa ameshawapiga chini, wasije kusema Waswahili. Amefanya nini? Amewapiga chini. Hakuna mpango tena hapa. Sura ya 13 Yohana. Imefika aya 33. Tunaangalia msifadhaike, si ndio maana yake? Ili ukitoka hapa tayari unaofahamu kwa nini si unaona hii sura kama inakupeleka mbinguni. Na hivi nami nakwambia unakaa hapa hapa. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Na wewe unataka kwenda wapi? Mbinguni, nchi unataka kuibwaga. 33 13 33. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambieni na ninyi. Oho. Hamjasikia?
Kwa hiyo aliwaambiaje? Hamwezi, niendako nyie hamwezi kuja. Anasema kama nilivyowaambia Wayahudi na ninyi pia, wanafunzi anawaambia na ninyi. Ndiyo chanzo cha nini? Cha kufadhaika. Ndio sasa sura ya 14 pale anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hapo amefadhaika. Wao walijua Yesu sasa amekuja awe mfalme. Unajua kipindi kile Wayahudi walikuwa chini ya utawala wa Warumi. Wakati mwingine Yesu walimbamba, wanataka awe mfalme. Maana waliona sasa anatoa msosi, samaki bure, Wafu wanafufuliwa. Kwa nini sasa tufanye nini? Asiwe mfalme. Sasa hapo anatangaza kwamba anafanya nini? Anaondoka. Hapo anawaambia na nyie, kumbuka wamekaa naye karibu miaka mitatu. Halafu walimtumainia kabisa kwamba huyu jamaa huyu sasa tumeacha samaki zetu baharini na mitumbwi tumeacha kule, na wengine walikuwa forodhani kule TRA wameacha, wengine walikuwa wanatoza ushuru wanapiga cha juu akina Zakayo. Halafu anasemaje? Nakoenda na nyinyi hamwezi kuja. Sasa huyu jamaa vipi? Mbona hatumuelewi? Sasa katika misuguano ya sura ile kuna aya ya 22, sura 14 Yohana. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Nasi tuseme wote, nasi tutakuja na kufanya makao. Tuseme tena, nasi. Yaani ukimpenda Baba, si ndivyo? Na ukilisikia neno lake, anasemaje? Yohana sura ya 14 aya 23. Maana wengine bado hawajapaona. Anasema wao ndio wanakuja, wanafanya makao ndani yako wewe. Amen. Wao ndio wanakuja, sio wewe unaenda. Kwa hiyo wanafunzi wataka kuondoka naye, yeye akamwambia kaeni hapo hapo, mimi nitarudi, nitakuja mwenyewe, shikeni neno tu. Asi mnanipenda mimi, nakuja mimi mwenyewe. Na kwenye Ufunuo 3:20 anasema tazama nasimama mlangoni nabisha mlango, mtu akisikia sauti yangu nitakuja na kula pamoja naye. Ukisikia sauti ya Yesu anakuja anakaa pamoja na wewe. Amen. Huyu Bwana wa uzima anakaa wapi? Amen. Ndani. Una habari hiyo lakini? Au umesikia leo? Na kama umesikia leo umeamini kwamba wewe ndio gari la Yesu. Wewe ndio nyumba ya nani? Ya Yesu. Na kama baba mwenye nyumba ni nani? Ni wewe. Yesu naye amepanga wapi? Umo ndani. Na amesemaje? Mtu akiharibu hekalu langu nafanya nini? Nitamharibu. Kwa hiyo mwili wako huo ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu wanaishi wapi? Umo ndani. Si mimi nayeishi, bali Kristo ndani yangu. Haleluya. Sasa unashangaa Yesu anakaa ndani yako. Halafu hapa amesemaje? Huyo Roho Mtakatifu akija atakaa nanyi mpaka wapi? Milele. Si ndivyo? Anakaa mpaka nini? Milele. Na aliposhuka Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekosti hajarudi. Anakaa wapi? Ndani yetu. Nini? Milele. Kwa hiyo ukitaka kuondoka unamwacha huku, sasa sisi tutapelekwa na nani? Mimi sielewi. Amen. Maana sisi kwetu kuna mithali inasema kwamba unapoona ndege anaruka ina maana kuna mti wapi? Mbele. Sasa wewe unaruka unarukia wapi? Maana mwenyewe muhusika yuko huku. Mungu Baba yuko huku. Mungu Mwana yuko huku. Roho Mtakatifu yuko. Ndiye anayeoperate mambo yote hapa duniani. Na mpaka sasa hivi makao yanayozungumzwa yanayoandaliwa makao hapa, makao ni miili yetu. Amen. Ndio makao yanayokaa. Kila mtu anayeokoka anakuwa kao la Kristo. Mwingine akiokoka anakuwa nini? Kao. Akiokoka mwingine anakuwa kao. Akiokoka mwingine anakuwa kao. Hayo ndiyo manini? Makao mengi. Haleluya.
Sio wenyewe unawazawaza majumba, na hivi ndio walokole wavivu wa kufanya kazi na kujenga nyumba. Kodi namsumbua. Mungu niondoe hapa, akuondoe wapi? Anataka kukaa huku. Watu wote wanaowaza kwenda mbinguni ni wavivu na watu maskini. Amen. Hakuna tajiri anawaza kwenda mbinguni hata kama hajaamini. Kamhubirie Baharesa kwamba sasa Bwana nataka uende mbinguni. Ya, atakuelewa? Eh? Basi kamhubirie Samia, basi yuko Ikulu kule Dodoma, alafu Magufuli kajenga makao mapya pale. Alafu kamwambia bwana kuna mbinguni makao mazuri, atakuelewa? Atakuuliza hivi yuko kuna nyumba zaidi ya hizi? Eh? Au kawaambia wale wa Paris Ufaransa ambao mvua hainyeshi chini inanyesha juu, halafu maji yanaenda kule chini. Halafu kwao jua haliwaunguzi na wala mvua haiwanyeshei, mji wote ni mweupe masaa yote. Usiku umeme, mchana jua. Halafu kamwambia bwana kuna makao mazuri mbinguni, akamwambia yametoka wapi? Atakushangaa. Hata wewe ungekuwa na nyumba nzuri umekaa mle ndani na kila kitu, mtu akwambia mbinguni, akwambia hiyo mbingu ngoja kwanza nikae kwenye nyumba yangu kwanza nimalizie malizie, halafu ndio nitaenda. Ukiona mtu anaweza kwenda mbinguni hajajua neno la haki, neno la nini? La uzima, neno la kifalme. Sisi ni wafalme, na wafalme wanakaa eneo zuri. Wafalme wana mamlaka ya utawala. Wafalme lazima wawe na hela. Amen. Wafalme lazima wawe matajiri. Wafalme lazima wavae vizuri. Sio unakuja kuja hapo juzi mwalimu alitupiga, mchungaji Urasa alitupiga marufuku kuvaa yeboyebo. Alafu nilifurahi sana kwa sababu na mimi nilikuwa nachukia yeboyebo. Mtu anampa kufundisha kwenye ibada halafu eti ana yeboyebo. Jamani, Mungu wangu, niambia sasa hapa kija mgeni ndugu yangu bwana, kija mgeni hapa akute huko madhabahuni na nini na yeboyebo. Hivi tutakuwaje sasa ndugu yangu hapa? Babu mambo ya Torati, sheria mistaki. Akaondoka akaenda kakaa huko nje miaka miwili, akakumbana na ukurutu. Unajua ukurutu? Mkuje wasema Wamasai au ngamnyani. Akaugua kafa. Halafu alishaanza alikuwa anasema uzima mji mzima, akageuka kufa kupo. Wewe pindua pindua tu ukawii. Ukipindua yale uliyosema tu umekula matapiko, umekuwa mbwa, utakula sumu. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni wana wa ufalme, na mfalme mwenyewe anakaa ndani yetu, na akikaa ndani yetu anagawa nini? Uzima. Ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yenu, atauisha na miili yenu iliyokuwa katika hali ya nini? Ya kufa. Warumi 8:11. Amen. Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakaa ndani yetu. Kazi yake ni ipi? Ni kuuisha miili yetu isife. Sasa usihofu kufa. Unakufa kufaje na Roho Mtakatifu yuko ndani, yuko na karabati humo ndani? Amen. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vihimidi jina lako takatifu. Akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Kama wewe umesamehewa, kama leo una lolote lile, leo unaponywa. Amen. Hey. Aukomboa uhai wako na nini? Na kaburi. Unapenda kwenda kaburini? Ameshaukomboa. Ujana wako karejezwa kama tai. Haleluya. Kama wewe unaona miaka imepita, tunakwambia yatosha hapo hapo. Miaka inaendelea, wewe uko hapo hapo. Miaka inafanya nini? Inaenda, lakini wewe mwili huo huo. Wale ambao mko kama mimi kimiaka, lakini mimi ni kijana. Mimi nina miaka mingi, lakini mimi ni kijana. Kwa sababu ujana wangu unarejezwa kama nini? Kama tai. Nikwambia miaka yangu hapo huwezi kuamini. Ila baadaye niulize tukimaliza ibada. Haleluya. Maana nikwambia hapo unaweza ukashangaa hata usinisikie tena. Kwa sababu mimi ni kijana. Ujana wangu unarejezwa kama nini? Hamjasikia, hamjui maana ya tai inakuwaje? Imezungumzwa hapo tai. Hii ni Zaburi 103 inazungumzwa hapo. Amen. Tai akiona anakaribia kuzeeka, Anaruka anaenda mlimani, kwenye mlima mkubwa kabisa kule juu. Alafu akifika kule juu anaanza kunyofoa manyoya yote, ananyofoa, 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 anabaki kama kifaranga kimezaliwa siku hiyo hiyo. Halafu makucha haya anapiga kwenye jiwe, anapiga, anapiga, anapiga mpaka yote yanatoka. Halafu lile domo lile analigonga kwenye jiwe, mkuu, mkuu, piga piga mpaka yote anafanya nini? Nabanduka. Kwa hiyo anatulia hapo hapo. Kishatulia hapo, manyoya yanaanza kuota, yanaota pole pole, pole, makucha yanaota, yanakomaa komaa. Akiruka hapo tayari jana karejezwa kama nini? Kama tai. Hasa yeye huyu anagonga gonga kwenye mawe. Sisi kuna mtu anayegonga ndani. Ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yenu, atauisha na miili yenu iliyokuwa katika hali ya nini? Ya kufa. Na afu ujana unachezwa kama nini? Kama tai. Amen. Siku moja wasema Roho Mtakatifu au mzuka. Waswahili wanasema nilipanda midadi au mzuka. Nilikuwa niko hapa hapa tu, wenyewe hamkuona. Mziki umepigwa, nimefurahi hapo, nikashuka chini, shuka chini, shuka chini, afu nikapindua na miguu juu hivi. Haleluya. Mimi namsifu Mungu, siangalii cha mtu. Mungu na nani? Na mimi. Kama unaniona mimi fara, hutozaa. Sinafahamu mke wa Daudi alimwambia Daudi nani? Wewe fara wewe, unajipindua pindua mbele ya nini? Ya watu. Kwani alizaa tena? Hakuzaa. Haleluya. Mimi nikiwa yani popote pale nilipo mimi kwenye sifa nakoleza mpaka nashuka, afu napiga lugha zote, Kiha, Kigogo, suka zote, Kisukuma, Kimasai, napiga chini na garagara. Bahati nzuri na watoto wadogo wadogo kwenye sifa kabla jana nyumbani, tunaruka ruka nao hapo, tunaimba chibitirira, yani milele na milele. Chibitirira ni Kigogo, milele na nini na milele. Sasa wewe unakuja mbele za Mungu hapa mpaka ukolezwe wewe, uambiwe hey, imba, sijifanya nini wewe. Wewe huna mafuta. Kama huna mafuta kanunue. Amen. Alafu ukirudi ukuta tumefanya nini? Tumefunga, tumekaa ndani na Bwana Yesu. Haleluya. Lazima uwe makini, ujue kama ni ya muhimu. Haleluya. Hey. Yesu anapokuja anatoa uzima. Amen. Kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 10 aya 38, hebu tusome. Matendo ya Mitume sura ya 10, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Sisi hapa Mungu yuko pamoja na sisi, sio pamoja tu, anakaa ndani. Amen. Na kwenye Waefeso 2:19 anasema sisi sio wageni wala wapitaji, ni watu wa nini? Wa nyumbani mwake Mungu. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Kristo mwenyewe ndio jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Sisi sio wapitaji. Acheni kuimba nyimbo zenu hizo. Mimi ni mgeni dunia napita. Pita wewe. Mimi nabaki hapa. Ngoja siku moja mkiimba hapa, bahati nzuri na hata nikaondoka leo. Aya kesho. Mwangalie tena rohoni umzo. Usinipite Mwokozi, unisikie. Kwa hiyo yuko wapi sasa? Kule kwa Waislamu. Unapozuru wengine usinipite. Walipo wawili watatu wakusanyikapo mimi. Sawa. Sasa unasemaje usinipite? Hafa amesemaje anakaa ndani? Wewe unasemaje usinipite? Nyimbo nyingine mnaziangalia, si ndivyo? Kana mimi usiku tena. Ya, wewe ni usiku? Kama ni usiku umekaa na shetani. Usiniache gizani Bwana. Amesema atakuacha. Yuko na nani? Na wewe. Na kama sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ibada inapofanyika ya Mungu inafanyikia wapi? Mbona hamsemi, mmesahau? Sisi ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Na hekalu kazi yake ni nini?
Ni kufanyia ibada. Amen. Au hamjajua? Hekalu kazi yake ni nini? Kufanyia ibada. Kwa hiyo ibada inapofanyika na Mungu yuko humo ndani, ibada inafanyikia wapi? Ndani ya nani? Kwa hiyo mbinguni ni wapi? Mbinguni ni wapi? Mbinguni ni wapi? Unataka kwenda mbinguni? Mbingu zimeshushwa huku, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya zikishuka kutoka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo mbinguni ni wapi? Ndani yako humo. Yesu anakaa. Sasa unamfuata huko wakati amebakia huku, utamkuta kule. Waswahili wanasemaje? Utakaa sana. Luka sura ya 7 aya ya 4. Hivi nimesemaje? Utakaa sana. Hayo nimesahau. Luka sura ya 4, sura ya 7, sorry. Na mstari wa 4. Hapa tunakuta kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na mtumishi wake mgonjwa, si ndivyo? Nao walipofika kwa Yesu wakamsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sisi sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao, na hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule afisa alituma rafiki yake kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno moja tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja. Mtumwa wangu fanya hivi, na yeye hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akageukia makutano alipokuwa akimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Amen. Kwa hiyo Yesu akasema enenda zako, amepona, akapona. Amen. Huyu alimjengea sinagogi akapata kipaumbele. Amen. Sisi tumemjengea nini? Hekalu. Aliwaambia wanafunzi, Lazaro amelala. Huyu Yesu naye bwana, sijui yukoje. Yaani mtu akilala mpaka ujue wewe, alafu ukamwamsha mtu aliyelala. Sana amka mwenyewe. Akamwambia tena, Lazaro amelala. Sijui alikuwa Petro, sijui Tomaso, sielewe. Sasa ataamka mwenyewe. Akaona hivi vichwa vya watu hivi mpaka vifunguliwe vitiwe nini? Vitiwe ubongo mpya. Akafungua, akatiwa nini? Akatia ubongo mpya. Akaambia amekufa. Sasa ndio akaamini kama amefanya nini? Amekufa. Lakini Yesu alikuwa hana neno la kufa. Alikuwa neno la nini? La kulala. Ikitokea mtu katikati yetu hatutangaza amekufa, amefanya nini? Amelala. Paulo anasemaje? Waliolala katika nani? Kristo Yesu. Ila kwa sababu vichwa vyetu havielewi, wanasemaje waliokufa? Kwa hiyo asema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Amwaminie Yesu ajapokufa atakuwa anafanya nini? Anaishi. Kidogo angesema ajapolala, lakini kwa sababu alikuwa hawaelewi akasema ajapokufa. Maana sasa lugha ile ya kulala hawaielewi. Asema na yeye aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Swali, unayasadiki hayo? Mbona hujajibu? Unayasadiki hayo? Kama unasadiki basi sisi tunamsubiria. Si Paulo alisema hatutalala sote. Mtu anayekuambia kwamba kila nafsi taonja, huo ni mstari wa watu wa nani? Wa Musa. Huduma ya nini? Hawa wa Musa lazima wao wafe, ni lazima kufa wao. Lakini sisi kwenye huduma ya uzima tunamsubiria Yesu akija tukamlaki. Hii lugha ya kulaki nayo haieleweki. Angekuwa kama mimi ambaye sijasoma, labda ningesema labda sina elimu. Hivi kulaki hamjui? Nikitokeza pale, si ndio maana ya kulaki? Si mnakuja kunilaki? Kwa hiyo mkinilaki tunarudi Kimamba au tunakuja humu ndani? Na kati ya sisi na Yesu nani atalakiwa na nani mlakiwa? Nani mlaki, nani mlakiwa? Na sisi atatulaki sisi au sisi tutamlaki? Tutamlaki.
Na kwa hiyo tukimlaki kati ya mimi na Yesu, nani mgeni nani mwenyeji? Yesu ndiyo mwenyeji, ndiyo mgeni. Kwa hiyo kama tukimlaki Yesu mgeni tunampeleka wapi? Mbinguni? Anakuja wapi? Na kama kulikuwa kuna haja kukaa kule kule, wale waliolala mauti walikuwa wana haja gani ya kuja huku? Si wangebakia huko huko watusubirie sisi. Sasa walifuata nini huku tena waje wabadilishwe miili? Hilo tu halikuwezeshi kufikiria. Hilo halitoshi kufikiria tu hilo. Bado unaambiwa, wewe mwenye dhambi utaenda mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Mbingu iko huku tunayo sasa. Mwambie mbingu tunayo sasa hivi. Amen. 7:11. Hapo hapo. Mama mjane hapa. Baadaye kidogo alikwenda mpaka katika mji mmoja uitwao Nain, na wanafunzi wake walimfuata, naye pamoja na makutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mjane, ambaye ni mjane, na watu wengi mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Haleluya! Kazi ya Yesu ni uzima, ni kufufua vilivyokufa. Amen. Leo hii ninapokuambia kaa mkao wa kula au attention, kama una vitu ambavyo vimekufa leo vinafanya nini? Vinafufuka. Ndio kazi ya Yesu. Kwa sababu Yesu ni mfalme na ni mwana wa ufalme, na sisi ni wafalme, na ufalme uko mahali hapa. Lazima ufalme usimame imara. Mchungaji ametangaza hapa kwambia na sisi hapa mnavyotuona tulikuwa hapa tuko kwenye kwata. Sasa hapa si vikuruti, sio recruit tena, sisi ni makamanda. Kwenye kazi ya Yesu makamanda. Na kazi ya kamanda ni kuhakikisha kwamba kazi inaenda sawa. Maana askari akiwa jeshini haamini katika kufa. Walokole ndio wanaamini katika kufa. Askari anaamini kwamba akienda vitani lazima afanye nini? Atarudi mzima. Hakuna anayeamini hata mmoja kufa. Watu wasingeenda vitani. Sasa kwa kuwa sisi ni maaskari na mmekuja hapa, kila mtu hapa lazima apokee uzima na tunarudi nyumbani tukiwa nini? Wazima. Haleluya. Kuna wengine biashara zao zimekufa. Leo hii zinainuka. Shangilie Bwana kama mnaweza. Hii ndio kampeni ya shetani kudhoofisha walokole. Unajua mtu kama huna hela hata ibada haiendi vizuri, si ndivyo? Hujui kama utakula nini. Kwa hiyo leo ukiona mkono umeshuka kwenye kichwa chako, ujue hela tayari zimeingia. Yesu analolifanya leo ni kurekebisha ubongo wako. Umaskini wa mtu ni kichwani na utajiri wa mtu uko wapi? Kichwani. Sasa leo tunabandika mkono Roho Mtakatifu na Yesu wanafumua huo ubongo, wanaweka mwingine. Kesho unaanza kuwaza upya. Huwezi kuwa na biashara umeokoka alafu uuzi. Kulikoni? Utashawishiwa uende kwa Kalimanzira. Kalimanzira mnamjua? Kalimanzira ni mganga wa Kalimanzira jina la Kiha. Ndio wanaita waganga wa kienyeji hao. Alikuwa ndio bingwa. Unaambia bwana bila tunguli huwezi kuuza. Sisi tuna Yesu. Amen. Tajiri. Tuna baraka nani? Ya Abrahamu. Na baraka ya Abrahamu na nini? Ni Roho Mtakatifu. Kama mnasikia baraka, baraka, baraka. Baraka ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ndiye anaye operate ndani yetu kuhakikisha kwamba kila mtu anafaidika. Haleluya. Hey. Mimi sehemu niko wananiuliza unafanyaje, unafanyaje? Hawajui na baraka ya Abrahamu ambayo ndio nini? Roho Mtakatifu. Wamama mpo? Leo tunawakata virimirimi kupitia Yesu. Haleluya. Tumbo la mtu litajazwa na matunda ya nini? Ya kinywa chake. Huku kujisemea semea maneno mabaya mabaya haya ndio yanatukosti.
Niwaambie mnasemaje? Hasa wale mlioolewa, mnasemaje? Ukiuliza vipi umeolewa? Hapana, naishi naye. Unaishi naye? Baada ya siku mbili umepewa talaka kwa sababu unafanya nini? Unaishi naye. Hata kama hujatolewa mahali na wala kwenu hakujui, sema nimeolewa. Haleluya. Ukisema nimeolewa, hata kama hajakutolea mahali, lazima afanye nini? Akutolee mahali, ukafunge ndoa, kwa sababu umekiri kwamba umefanya nini? Umeolewa. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kwani mnafikiri tunarogwa? Tunajiroga sisi wenyewe. Wewe mwenyewe umetamkia mabaya mabaya mwenyewe, umejiwazia mabaya mabaya, unajisengenya mwenyewe, unajitukana nyumbani. Ukimwona mtoto pale tu eti muone bichwa lake kama mlima nani ule pale? Eh? Mlima gani? Mlima Meru. Alafu unaona kila siku mtoto unaona kichwa kinafanya nini? Kinasogea tu. Hivi hamjawahi kuona wale watoto wana vichwa vidogo, alafu ghafla vinafanya nini? Vinaenda tu, vinaenda. Mama yake ndiye alimsemea hilo bichwa kama la mlima Meru. Halafu asubuhi tena naongeza tena kama la mlima Meru, nafanya nini? Naenda. Sio hivyo tu, kuona haitoshi, hilo kama Kilimanjaro. Wewe ongeza tu. Mtoto kidogo akiharibika unasemaje? Hili toto itakuwa kwa jambazi hili. Alafu baada ya siku mbili unaona mtoto anaanza kuiba. Alafu unasemaje? Si Mungu imekuwaje? Si wewe mwenyewe. Waswahili wanasemaje? Mdomo unafanya nini? Unaumba. Na Yesu alipofufuka akasemaje? Lolote mtakaolifunga duniani, mtakaolifungulia duniani. Nani anafunga? Nani wa kwanza kufunga? Nani? Mungu. Eh? Ndio wa kwanza kufanya nini? Na kufungua wa kwanza ni nani? Kwa hiyo ukifungulia umaskini, Mungu naye anafanya nini? Ukifungulia kifo, nikwambie ukweli, hakika hii ni hakika. Nenda hospitalini ukute watu wawili wako wanataka kufa. Alafu mmoja anasema, well, habari za leo, namshukuru Mungu, nadhani katoka leo. Hey, hey, hey. Mwingine, emeni, waambie wanangu jameni, nakufa jameni. Hey. Nakwambia yule aliyesema nakufa hatoki. Huyu hata kama yuko hoi amesema naweza, namshukuru Mungu na nafuu, anatoka. Mdomo wako wewe mwenyewe. Wadada mpo? Wadada mpo? Kanisa halina wasichana hili? Mpo? Hey. Hii ndio siku njema ya leo ya Yesu akufumbue macho umuone mwanaume, sio mchumba. Amen. Mara nyie mnadai kuona wachumba, ndio tatizo lenu. Ona mwanaume, ona mme. Vijana mpo? Eh? Mmekaa tu. Watu wamekuja wameokoka, wanaenda kuolewa na Wasabato. Yeye mnafanya kazi gani? Yaani umerogwa na shetani kila siku unayemuona humu ndani unaona hana sura. Kama hawa ningewapea kimamba angeolewa wote siku hiyo hiyo. Nyie nanyi mmebanga hapa tu. Haleluya. Leo tunawabandika mkono, halafu mnaona wasichana wazuri humu ndani na mnaona mnapata wanawake. Amen. Tutaanza na awamu ya kwanza ya wadhaifu, awamu ya pili ni wasichana na vijana na wafanyabiashara na wakulima wanapanga mstari hapa. Tunawabandika mkono hakikisha kama kila mtu anafunguliwa, sababu mtenda miujiza Yesu Kristo yuko mahali hapa. Katika maisha kuna awamu ya kwanza, msichana akikua anaonekana, halafu anafuatwa anadengua. Awamu ya pili kija unadengua, ya tatu imetoka hiyo. Haleluya.
Mimi nimepita huko nafahamu. Wewe kijana ukijiona umenyoa panki, suruali iko hapa, unaona uko sawa, unasemaje? Mimi siwezi kukosa msichana. Halafu miaka inaenda inaenda, usio ukiamua kuoa, wakiona wewe mwendea anakuambia sikutaki. Lakini awali walikuwa wanakuambia vipi? Sasa hivi sasa unadengwa dengwa, kuna siku hawatakuona tena. Sasa mmerogwa. Leo huo uchawi tunauondoa kwa jina la Yesu, na mtaona, mtakuwa na hela, mtaoa, mtajenga nyumba, mtamshukuru Yesu, mtafurahi, mtarukaruka hapa, mtasema neema na kweli ni huduma ya kifalme na kitume inayotawala hapa wapi? Duniani. Hatuwezi kuwa na washirika waliochokachoka. Sio kazi hii, sio kazi ya neema na kweli. Dhambi ni pamoja na umaskini. Dhambi ni pamoja na magonjwa. Dhambi ni pamoja na kuchapika. Wokovu ni pamoja na nini? Na uzima, na utajiri, na amani, na furaha, na upendo. Amen. Ya, dhambi iko upande huu. Hapa kuna nini? Kuna wokovu. Na kwenye wokovu hapa ndio kuna hela. Mtu asikudanganye. Hata kama huna hela, mtu akitafuta mtumishi wa kumsaidia, anatafuta aliyeokoka. Hatafuti kibaka. Amen. Kwa hiyo lazima ufumbuke kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Halafu Mungu anakaa ndani yako. Na Kristo mwenyewe anakaa ndani ya hekalu. Hilo hekalu anasema usiliharibu. Hekalu la Mungu. Kwa hiyo leo anafufua kila kitu. Amen. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Hadi uko kwenye kichwa chako ujue uzima umeshaingia. Amen. Ukisikia tu mkono ngi ujue na uzima tayari. Na baada ya hawa wanaingia wale wafanyabiashara na wale vijana ambao hawajaoa na kuolewa. Amen. Mnafuata hapo. Tunafumua vichwa, tunaweka ubongo mpya. Haleluya. Haya. Tunaanza sasa. Watumishi wa Bwana, bandika mkono, Roho atakuja kuongoza, bandika mkono wa kila mtu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima in the name of Jesus.
Jesus, in the mighty name of Jesus. Save now.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima. Katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus.
Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo.
Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo.
Pokea
Katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Karabakosika ya karabakosika. Wakosika lipapara wakosika. Ya wakosika li. Wale sasa ambao wanafanya biashara na wanataka biashara, wanataka wapate mtaji, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Amini, amini, amini. Huwezi kuwa neema na kweli ukaendelea kuwa maskini. Kwa nini? Unataka mume, unataka mke, hapa tuwabagui wetu tuwachanganya sasa hapa, maana usije ukaanza sasa, na mimi nataka, na mimi nataka tena. Unataka tu ila basi. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wale ambao wana biashara, Baba unawapa Roho Mtakatifu kuwawezesha kufanya biashara. Ninaamuru malaika wa Bwana kwa kuwa ni wasaidizi wetu kuwawezesha katika kufanya biashara. Na wale ambao hawana mtaji, ninaalika malaika kuwaletea akili na ufahamu wapate mtaji. Na wale ambao hawajapata waume, kuanzia leo wanaume wanapatikana, watawaona kwa macho yao wenyewe. Na wale ambao hawana wanawake, kuanzia leo wanafumbuka macho, wanapata wanawake. Sasa tunabandika mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Pokea, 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 pokea.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, pokea hitaji la moyo wako.
Katika jina la Yesu Kristo. Sikia nguvu ya kupokea, pokea, pokea.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea in the name of Jesus.
Jesus name.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea.
Asante kwa mwanao Mungu
Asante Yesu.
Ripaparabakasika yakarabakosika. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo.
About your life. Receive them now. Let them be manifested.
Pokea.
Let them be manifested in Jesus' mighty name.
Pokea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
I declare.
Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na amuru haja ya moyo wake apokee katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na amuru kupokea kile kitu ambacho Bwana amekusudia pokee katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Kosika liaba kosika.
Jesus Christ, I declare and decree now. I declare and decree now. Wealth in these hands.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wealth, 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 wealth in everything you do.
Asante Yesu, asante Yesu. Pokea, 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 pokea.
In the name of Jesus Christ.
Pokea katika jina la Yesu Kristo. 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 Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Spirit of excellence, spirit of excellence, wisdom, understanding from above.
Lipaparabakasakarabakorobokosikaya yekariabakasindaliabakosikaya.
Excellence, spirit of excellence, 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 wisdom, understanding from above, understanding from above.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. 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 Ripaparabakasikaya karabakosikaya yakariabakosikaya bakosikaya. Ripaparabakasikaliabakosikaya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea haja ya moyo wako. Pokea utajiri. Pokea amani. Pokea furaha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ripaparabakosika riabakosikaya yepaparabakasinda riabakosikaya orikariabakasinda likasikaya. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Pokea. Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
Hali ya kutimika neno lako Kristo limefunuliwa ndani
Ripaparabakasika liabakosika yekariabakosika liabakosika. Asante Yesu, asante Yesu.
kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Mikono yake, kila atakachokishika kuanzia leo kiwe dhahabu, kikawe
Amen. Arabakosi. Bakosika liabakosi.
hakuna
Kaliabakosi.
kila kazi ambayo ilikuwa haiendi kwa sawasawa kuanzia leo
Bakosika liabakosi. Bakosika. Bakosi.
kutimilika kwake kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Bakosika ye papara bakosika li. Kosika ye papara bakosika. Bakosika li.
Baba yangu, katika jina
Karabakosika ye.